Katika Dominika ya leo, Dominika ya 25, tumesikia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Kitabu hiki cha Hekima ya Sulemani ndio kitabu cha mwisho kuandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Kiliandikwa kama miaka 100 kabla ya Kristo kuzaliwa. Lakini ni kitabu ambacho kimeandikwa kule Misri katika mji wa Alexandria, ambapo Wayahudi walikuwa wanakaa baada ya kutawanyika pale katika nchi yao ya Uyahudi, Israeli. Wayahudi walitawanyika maeneo mbalimbali, na mojawapo walioenda kukaa ni kule Misri. Hawa walikuwa wanaitwa Wayahudi wa diaspora, walioishi uhamishoni. Na kwa sababu hiyo walikuwa wamechanganyikana na wenyeji na wanafanya shughuli nyingine ambazo zinafanana na wale wenyeji waliokuwa Misri. Misri kuna watu walikuwa wanakaa pale na shughuli zao mbalimbali. Sasa na hawa wakawa wamejichanganya kule Misri, lakini kwa sababu waliongea lugha ya Kiyunani, Wayunani ndio walikuwa wanatawala, waliamuru watu wajifunze lugha yao ya Kiyunani. Kwa hiyo hiki kitabu kiliandikwa moja kwa moja katika lugha ya Kiyunani. Ni kati ya vitabu vile saba ambavyo ni vitabu vya Deuterokanoni ambavyo Waprotestanti waliviondoa kwenye Biblia yao. Martin Luther aliviondoa. Sasa vilivyoandikwa moja kwa moja kwenye lugha ya Kiyunani, lakini pia na Wayahudi waliviondoa hivi vitabu mwaka wa 95 kwenye mkutano maalum uliofanyika kutengeneza kanuni ya Kiyahudi. Walisema vitabu vyote vyenye sura ya Kigiriki, vyenye lugha ya Kigiriki, toa, toa kwenye Biblia yetu. Kwa hiyo Biblia ya Kiyahudi ina vitabu 39 tu. Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 66 tu. Biblia ya Kikatoliki ina vitabu 73 au 72. Nategemea umechukua Biblia, kwa sababu kitabu cha Yeremia kiligawanywa mara mbili. Kikatolewa kitabu cha maombolezo na kitabu cha kawaida cha Yeremia. Kwa hiyo pale kuna tofauti kidogo kwa sababu ya historia tu na mapenzi ya watu binafsi. Martin Luther alipoasi kutoka kanisa Katoliki aliamua hivi vitabu kuvipiga teke, akaviondoa. Akarudi kwenye kanuni ya Kiyahudi, akachukua vitabu vya Wayahudi, akaongeza na vitabu vya Agano Jipya. Kwa vitabu vya Agano Jipya tunafanana, lakini Wayahudi hawana vitabu vya Agano Jipya. Kwa hiyo hiki kitabu cha Sulemani tunapokisoma, tunasoma kitabu ambacho kimeandikwa hasa kwa ajili ya Wayahudi walioishi diaspora, walioishi uhamishoni kule Misri katika mji wa Alexandria. Katika mazingira yale kuna Wayahudi ambao walijigawa katika makundi mawili. Kuna Wayahudi ambao walibaki waaminifu kwa dini yao ya Kiyahudi, wakishika kila kitu ambacho kinahusu Torati, wakifuata mila na desturi za Kiyahudi, wakifuata kila kitu ambacho dini ya Kiyahudi inawaelekeza. Walikuwepo hao waaminifu kabisa. Lakini walikuwepo wengine ambao walijichanganya, wakaacha kufuata kwa uaminifu dini ya Kiyahudi. Matokeo yake wakawa wanapinga dini ya Kiyahudi, au wakawa wanapingana na wale ambao walikuwa waaminifu kwa dini yao. Wakawa wanawasonga kweli, waliwaona kama kero. Sasa walikuwa wanatafuta namna ya kuwamaliza. Kwa hiyo njia ya kuwamaliza ni kuwanyanyasa, kuwadhulumu, kuwatesa, kuwatendea katika mambo yoyote yanayoweza kuwa ya ovyo, ili hawa nao wakate tamaa katika uaminifu wao katika dini yao. Kwa hiyo ndio hii tunaisikia katika kitabu cha leo cha Hekima ya Sulemani. Hiki ni kitabu kimeandikwa kuwatia moyo hawa watu ambao walikuwa waaminifu kwa dini yao ya Kiyahudi.
Waaminifu sana kwa dini yao. Sasa wananyanyaswa kwa sababu wao ni kero. Manake walionekana kama vile wanawashutumu hao ambao hawashiki dini yao. Kwa sababu katika kundi lile walikuwepo watu wa aina tatu waliopinga dini ya Kiyahudi. Kundi la kwanza walikuwa ni watu matajiri, wengine ni wapagani, wengine ni Wayahudi ambao walifuata mila na desturi za kipagani, ambao waliona kwamba tukishika dini ya Kiyahudi kuna vitu vingine ambavyo hatutaweza kuvifanya katika utajiri wetu. Kwa hiyo waliona kama dini ya Kiyahudi inakuwa kikwazo kwao katika utajiri wao. Kwa hiyo hawa wakawa wanawatenga hawa watu waaminifu na wanyanyasa, wanawadhulumu, wanawatesa, wanawatukana, wanawaita majina ya hovyo. Kundi la pili lilikuwa ni wasomi wa nyakati zile, wamesoma falsafa, wamesoma mambo mbalimbali hawa. Kwa hiyo walikuwa wanasema sisi tukishakuwa na elimu yetu hatuna haja na Mungu, tufanye mambo yetu yaende tu, tufurahie maisha, tusijali mambo ya Mungu. Mungu anatuwekea masharti, anatuwekea amri, anatuwekea torati, anatuwekea hiki na hiki. Yaani kile unachotaka kufanya huwezi kukifanya kwa sababu ukigeuka hivi torati, ukigeuka hivi vitabu vya Musa, ukienda hivi vitabu vya Walawi. Hakuna, achana na hivyo, uwe huru. Kuna maisha. Na ndiyo maana katika Isaya sura ya 22 aya ya 13 hawa watu wanaandikwa mle ambao walikuwa wanasema kula, kunywa, furahia maisha kwa sababu kesho unakufa. Sasa utakula saa ngapi? Usipokula sasa, usipofurahia maisha sasa, utayafurahia lini? Maisha haya hayarudi nyuma. Kwa hiyo we kula unavyoweza, kunywa unavyoweza, furahia maisha unavyoweza, basi mambo ya Mungu weka kando huko. Maisha hayarudiwi. Je, kwa lugha yao. Lakini pia kundi la tatu walikuwa ni wale wapagani hasa, ambao na hawa walijiingiza katika upagani huo, ambao hawataki kusikia habari za Mungu kabisa, hasa Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Israeli, hawataki kumsikia kabisa. Na wengine walijiunga huko katika makundi hayo, ambao katika kitabu cha Hekima ya Sulemani ukisoma katika sura ya 2 aya ya 6 alikuwa anasema maisha ni mafupi, maisha ni mafupi, kwa hiyo furahia maisha inavyowezekana, jipe raha mwenyewe. Raha unajipa mwenyewe, usisubiri mtu mwingine akupe raha. Raha unajipa mwenyewe. Ukitaka kujifunga kwa Mungu, shauri yako. Kwa nini Mungu akutawale? Kwa nini Mungu akuelekeze? Kwa nini Mungu akupe amri? Kwa nini Mungu akuongoze katika maisha yako? Jiongoze mwenyewe. Kwa hiyo waligeukia mambo ya dunia. Wao maisha yao ni duniani. Hayo yanayokuja baadaye wala yasikupotezee muda. Hiyo ndio ilikuwa lugha yao. Na Wayahudi wakaingia katika mtego huo huo. Matokeo yake wakawa na wanyanyasa wale waliokuwa waaminifu kwa imani yao, kwa dini yao ya Kiyahudi. Hayo mambo tunayoyasikia katika enzi zile yapo mpaka leo. Ndio maana haya masomo tunaendelea kuyasoma mpaka leo, tunaendelea kuyasikia mpaka leo, na yanaendelea kufundisha watu wa vizazi na vizazi, mpaka kizazi chetu hiki kinapata mafundisho hapo, kwa sababu ukitaka wewe uwe kero kwa watu, shika vizuri imani yako. Ukitaka kuwa kero, wewe shika vizuri imani yako, utakuwa kero kwa baadhi ya watu. Watakutafutia majina, watakuzulia visa, watakwambia vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu unawashutumu. Yaani ukionekana umeshika imani yako, na hasa kama kwa mfano unajitahidi hata kukemea maovu, kaa kando kule. Unatubugudhi wewe. Unatuharibia maisha. Maisha ni matamu mno, acha tuyale, tuyafurahie sasa.
Unawakera. Ndio. Unawakera watu. Ukishika tu imani yako vizuri, ujiandae kwa mashambulizi. Ujiandae kwa hilo. Huwezi kukaa salama kwa sababu alichokuwa anaandika huyu mwandishi alikuwa anamlenga Kristo ambaye alikuja kuuawa bila kosa lolote isipokuwa kwa sababu ameishi vizuri, amekuwa mwadilifu, amefanya mambo vizuri. Kwa hiyo wanamuona ni kero. Ondoa huyu mtu. Ya nini aendelee kutusumbua sumbua? Ua. Ondoa kabisa ghasia hii. Unakuwa ni ghasia kwa watu wanaotaka kula maisha yao ya kidunia, kuufaidi ulimwengu. Unakuwa ni kero. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiwa tayari kushika imani yako, uwe tayari vile vile kwa matokeo yake. Utapata shida. Utapata shida. Uwe mlei wa kawaida, uwe mtawa, uwe padri, utapata shida tu. Siku moja nilikuwa naongea na kasista kadogo, sio katika mashirika yaliyopo hapa, lakini kalikuwa kananyanyaswa na masista wenzake. Mdogo, sista mdogo amepeka nadhiri sio siku nyingi, wanamnyanyasa kwenye konventi yao. Kisa anasali sana. Eti anakaa mbele ya Ekaristi muda mrefu. Sio hawa masista, msiwaangalie hawa. Ni sehemu nyingine nilikwenda. Sasa alinishirikisha kabisa tatizo lake ile, padri unisaidie mimi nifanyeje? Wananinyanyasa wenzangu eti ninakaa sana mbele ya Ekaristi. Anasali sana. Sasa afanye nini? Aende anywe pombe? Hawa aende vijiweni? Si afadhali asali sana? Tena kama anasali sana, si ndio hata na sisi tunafaidi kwenye sala zake? Sasa akisali sana kuna hasara gani? Safi, ili mradi na mengine ayafanye, asifanye kusali tu, afanye na mengine, lakini akisali sana si ndio safi? Ukifanya vizuri tu kosa. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa nakunywa kabia kidogo. Sasa nilipoamua kuacha, nina miaka zaidi ya 20 nimeacha. Nilipoamua kuacha, acha nipate mashambulizi bwana. Hata rafiki zangu tulikuwa tunaongea, unakaa naye mnakunywa kabia kena, usio unanitembelea bwana. Hivi hapo unakunywa maji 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 maji. Unatusikiliza sisi tunakunywa kabia ketu, tunakuwa tunachangamka, unatuenjoy tunavyochangamka. Toka ukae huko. Lazima uwe tayari. Ukiamua kubadilisha maisha yako ukayaweka katika hali nzuri, unadhani labda hiki kinakukwaza, ukaamua kubadilisha, lazima upate maadui. Lazima upate maadui. Hiyo ni kawaida, uwe tayari kwa hilo. Kama unaishi vizuri katika familia yako na ndoa yako, mnakubaliana, mnaelewana, mume na mke nyumbani wanafurahi, wanaishi maisha ya amani, watakwambia huyu kwani ni mwanaume tena? Alishamaliza mke wake. Alishamaliza, hamna kitu pale. Ni boya tuliko pale nyumbani, ni koti tu liko pale. Yaani kuishi vizuri na mke wako, mkaelewana, mkakubaliana, mkaishi maisha ya amani, ni kosa. Muwe mnapigana ngumi mpate cha kuongea. Yaani ukiishi maisha ya uadilifu, ukaishi maisha mazuri, ukasali vizuri, kosa. Kama unajitoa vizuri kanisani, michango humo, Radio Maria unachangia, sijui bahasha ya jimbo unachangia, wakileta hiki huko mstari wa mbele, wapi? Hela zake si za mashetani huyu. Anajikosha tu mbele ya Mungu. Lazima utafute kitu cha kuharibu kazi yako nzuri unayofanya mbele ya Mungu ili ufanane na wao. Lazima wakuharibie ili urudi nyuma. Ukiwa unasali vizuri karozari kako, rozari haitoki mkononi, mara unaamka asubuhi, unawahi misa za asubuhi, wewe ni muumini mzuri, wapi ni muangaji huyu. Anawahi kanisani kwa sababu anatoka kuanga, ndiye anawahi kanisani.
Wangapi? Kwa hiyo ni vita ambayo ni endelevu katika vizazi na vizazi. Ni vita endelevu kati ya vizazi na vizazi. Watakuita mlokole, watakuita, yani watakuita maneno mengi sana, watakurundikia sifa za ajabu sana. Ukiwa unaimba kwaya, wengine wanaimba kwaya wameshakuwa watu wazima. Mtu mzima, mzee mzima anashinda anapayuka payuka kwenye kwaya huko. Akavae nini? Akachome mahindi na mihogo. Lazima wakuharibie ile mudi yako, wakuharibie ile juhudi yako. Wanajaribu kuharibu kwa sababu ndio kazi hiyo. Na ndio maana katika somo la pili Mtume Yakobo anatuonyesha tofauti kati ya watu wawili. Watu wanaotumia hekima ya kimungu, hekima kutoka juu, na watu wanaotumia hekima ya kidunia. Ni tofauti. Ndio maana anasema vita vinatoka wapi? Katika wivu, fitina. Ugomvi unatoka wapi? Katika tamaa za binadamu. Hawa waliozama katika tamaa za kidunia hawako salama. Wanaotumia hekima ya kimungu ndio waleta amani hawa, na ndio wanatusaidia wale wacha Mungu. Ukiona taifa liko na amani, taifa liko na upendano, taifa lina mshikamano, kwa sababu ya wacha Mungu waliomo katika taifa hilo. Ukiona familia inakaa vizuri, kuna wacha Mungu mule wanaotumia hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu ndio inaleta amani kwenye familia zetu, ndio inaleta amani katika kanisa letu, ndio inaleta amani katika nchi yetu, kwa sababu tunatumia hekima kutoka juu. Hakuna ugomvi katika hekima ya juu. Hakuna ugomvi, hakuna fitina, hakuna unafiki kama anavyotuambia Yakobo. Hakuna. Kwa sababu watu wengine hata sala zao hazisikiki, hazisikilizwi. Unasali kwa ajili ya tamaa zako za binafsi, Mungu hasikilizi. Anafunga redio yako, hasikilizi hizo kelele zako hizo. Kwa sababu unasali kwa tamaa zako. Anasema hata sala zenu hazisikiwi kwa sababu mnasali kwa tamaa zenu. Mnasali vibaya. Niliwahi kuwaambia, kuna mtu mimi alikuja kuniomba misa, naomba misa ili mwenzangu apigwe radi. Radi. Huyo Mungu akusikiliza sala ya namna hiyo ametokea lini? Kuna mwingine anasali familia ya mwenzake isambaratike, familia ya mwenzake wasielewane, anasali mbele ya Mungu. Unaona anasali sana, Mungu nisaidie hili, akusaidie vitu gani? Unasali kwa ajili ya tamaa zako za binafsi, na Mungu asikilizi sala za namna hiyo. Kwa hiyo anasema mnaposali, tusali kwa ajili ya hekima kutoka juu. Hekima ya kimungu ituongoze hata katika sala zetu. Sala yako iwe na manufaa kwa jirani yako, iwe manufaa kwa familia yako, iwe na manufaa kwako, lakini na pia na wale ambao wanakuzunguka wapate manufaa ya sala yako. Hapo Mungu ataisikiliza. Mungu atakusikiliza vizuri sana. Kwa hiyo anasema tutumie hekima kutoka juu. Hekima kutoka juu inaleta mwafaka, inaleta amani, kwa sababu tunafanya yote kwa ajili ya ndugu zetu pia, sio kwa ajili yetu tu. Mtu anayejitafuta mwenyewe anajitumikia mwenyewe, badala ya kumtumikia Mungu unajitumikia mwenyewe. Na watu wengine ni watumwa wa nafsi zao, wanajitumikia wenyewe. Ndio maana mambo yanayomhusu Mungu wanayaweka kando, hawatumii hekima ya kutoka juu. Katika injili ya leo, Yesu yuko na wanafunzi wake. Unasikia amepita pale Galilaya, anapita kimya kimya akielekea kule Kapernaum, akiwa hataki watu wengine wamsikilize au wamfuate au wampate, kwa sababu yuka anafundisha wanafunzi wake. Alikuwa darasani anatoa kipindi. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake popote alipokuwa, mara kwenye mikutano, mara njiani anapotembea, mara sijui wapi alipokuwa anapata nafasi, anawafundisha, anawaweka darasani. Wako chuoni hapo. Sasa Yesu leo katika injili ya leo anaongea kwa mara ya pili juu ya mateso yake. Katika injili ya Marko Yesu ameongea juu ya mateso yake mara tatu. Leo ni mara ya pili anaongea juu ya mateso yake. Alikuwa anawafundisha wanafunzi wajue kwamba Yesu anaenda kuteswa.
Mara tatu alirudia kuwafundisha hivi. Sasa leo yuko darasani anawafundisha juu ya mateso yake. Sema mwana wa Adamu anaenda Yerusalemu, lakini atawekwa mikononi mwa watu, watamtesa na watamuua, lakini siku ya tatu atafufuka. Yuko darasani anawafundisha. Hawakuvielewa na hawakumuuliza. Sasa anaweza kujiuliza, huyu mwanafunzi aliye darasani haulizi maswali, ni mwanafunzi wa namna gani? Na ndio maana alikuwa na kazi kubwa Yesu, kwa sababu hawakumuuliza, sio kwa sababu hawakutaka kujua, hawakumuuliza kwa sababu walishafundishwa kinyume cha haya anayofundisha yeye. Walisha kufundishwa na marabi wao ambao walikuwa ni walimu wa Kiyahudi, walifundishwa kwamba Masia atakayekuja atakuwa ni mtawala, atakuwa na jeshi lenye nguvu, atakuwa ni mtu mwenye amri, atawashinda maadui wote, atakuwa ni mtu mwenye utajiri mkubwa, atakuwa ni mtu ambaye hawezi kufa hata siku moja. Huyo ndiye Masia waliyefundishwa juu yake. Sasa huyu anakuja anawaambia na kwenda kufa. Leo kumbe tulikosea njia. Hatuna haja ya kuuliza maswali, tulikosea. Huyu siye Masia tuliyefundishwa sisi. Kwa hiyo hawakuuliza maswali, kumbe ni hivi, hamna. Lakini pia hawakuuliza maswali kwa sababu wao walikuwa wanajipanga kwenye nafasi. Walikuwa tayari wao wana mambo yao, wanajipanga. Huyu bwana atakapochukua kiti tunafanyaje? Nani atakuwa mkuu? Wewe waziri mkuu, huyu waziri wa fedha, zile wizara nzuri nzuri, nani atachukua? Walikuwa wanajipanga, yani kule wanapokwenda, ili atakapochukua kile kiti na wao wapate nafasi nzuri, nani atakuwa mkuu kati yao? Kwa hiyo Yesu anawafundisha, na ndio maana walipofika nyumbani aliwauliza, mlibishania nini njiani? Wakashangaa, kumbe tulipokuwa tunanong'ona alikuwa anatusikia. Sasa njiani walikuwa wanagombana wakitaka kujua nani atakuwa mkubwa kati yao, nani atapewa nafasi kubwa kati yao. Ndio Yesu anawafundisha kiongozi ni nani. Kiongozi ana sifa mbili. Kwanza, awe mtumishi wa wengine. Jambo la kwanza, awe tayari kuwatumikia wengine. Lakini pili, ajishushe, awe wa mwisho kuliko wote. Hata kwenye chakula ule wa mwisho. Kwenye high table tena utakula wa mwisho. Alikuwa anajaribu kuondoa mawazo yao juu ya uongozi wa kidunia na uongozi wa kimasia. Uongozi wa kimasia hautafuti maslahi yake binafsi, unatafuta maslahi ya wale wanaoongozwa. Ndio uongozi wa kimasia. Na ndio maana akamleta mtoto mdogo kati yao. Sasa hapa huwezi kuelewa kwa nini alikabeba katoto kadogo akakaweka kati yao, akakakumbatia kale katoto, akakakumbatia na akawaambiaje? Akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto mdogo kama huyu anipokea mimi, na atakayenipokea mimi anipokei mimi, bali anampokea yeye aliyenipeleka. Mtoto mdogo akamkumbatia na akasema atakayempokea mtoto mdogo kama huyu. Maana yake nini katika uongozi? Anaongea juu ya uongozi na analeta mtoto mdogo, anasema atakayempokea mtoto huyu. Maana yake nini? Katika uongozi mtakutana na watoto wa namna hii. Mtoto ana tabia gani? Mtoto mdogo aliyemleta ni wale wadogo kabisa ambao bado ni waharibifu. Anayevunja gilasi nyumbani kwako na vikombe, kimwachia kabati utakuta kabati lote la vyombo limeisha na masahani yameisha, na anacheka anafurahi tu. Utakuta anavipiga mpira. Huyu. Ya ni shida. Hata ile kabati lote akiweza kuliangusha anaangusha tu. Ili mradi usimponde basi. Na wakati mwingine ninamponda hata kumponda maskini. Yule ambaye ukimwachia nyumba unakuta imeungua. Maana anacheza na moto na akikiungua, yeye anakimbia wala haoni shida. Huyo ndiye mtoto mdogo anayemsema Yesu. Mharibifu ambaye hatambui chochote, anahitaji kuelekezwa, ambaye anahitaji msaada kila mara wa mzazi wake, ambaye usipomjali utakuta amejichafua, manake yeye choo ni kila sehemu. Yaani Angalia vizuri nakuta alishajichafua. Mjichafua saa ngapi? Yeye mambo yako sawa tu. Ukitaka umsafishe, ukitaka uache harufu itakuondoa tu. Huyo ni mtoto mdogo ambaye anategemea sana wewe unayemuongoza, wewe unayemwelekeza, umsaidie kumpa huduma zote anazohitaji. Anayekutegemea wewe, huyo ndiye mtoto mdogo. Anataka viongozi wawe na tabia hiyo ya kujali watu kwa kujali hata mapungufu yao, hata pale wanapochafua, hata pale wanapokuwa wameharibu, waendelee kuwabeba watu hawa. Hao ndio viongozi anaotaka katika ufalme wake. Niliona padri mmoja alikwenda kwenye ibada kigango fulani, ilikuwa siku ya ubatizo, tena watoto wengi, watu wakachelewa kufika kanisani. Basi akafika pale, kamkuta katekista, watu wako wapi? Hawajafika. Saa ngapi? Saa 3. Misa sinaanza saa 3. We basi utawaambia watanitafuta wakati wako. Akajiondokea. Usipokuwa mtu ambaye anakuwa kiongozi ambaye anaweza kuchukulia wengine kama watoto, kwamba hawa watoto wanahitaji maelekezo, lazima niwavumilie. Niwavumilie wakati mwingine, ndivyo ilivyo. Tutaenda tu polepole, lakini hatuwezi kwenda kwa nguvu sana kila wakati. Kwa hiyo sisi viongozi wa kanisa, viongozi mapadri, watawa, sijui viongozi wa jumuiya, wakati mwingine lazima tuwachukulie watu wetu kama watoto wadogo. Ndio maana alimweka mtoto mdogo kati yao, tusiwafukuze kanisani. Wewe hatutaki kukuona. Njoo. Umejichafua, tunataka tukusafishe kidogo. Utulie. Sasa uzuri wa watoto wadogo huwa ni wanyenyekevu, ukimwelekeza anaelekea. Sisi wengine ukimwelekeza ndio mnagombana zaidi. Kwa hiyo Yesu anataka viongozi wawe kama watoto waongozwe kama waongoze watu kama watoto wadogo wanavyoongozwa, kwa kuwapa misaada mbalimbali, kuwaelekeza vizuri, kuwaonea huruma, kuwajali hawa watoto. Na alikuwa anatofautisha kati ya viongozi wa kanisa, viongozi wa ufalme wa Mungu na viongozi wa jamii au viongozi wa serikali, viongozi wa namna gani. Maana viongozi kama wa serikali wanataka watu wanaowapigia makofi. Wakifika hata kama amekosea, wewe piga makofi tu. Huyu ni sawa. Hawa ni wazuri hawa. Mpinge uone anavyokukomesha. Kanisa haliwezi kufanya hivyo. Kanisa ni tofauti. Hawa wenyewe ukiwakomesha wanakukomesha na wao. Wewe nikomesha na mimi nakukomesha. Ni jino kwa jino. Lakini sisi lazima tuwe na moyo wa kibaba, moyo wa kizazi, mzazi, moyo wa mzazi anayemjali mtoto wake hata anapokosea, twende naye polepole. Kule Mlole sasa hivi nina kesi moja. Kuna muumini mmoja aliona uchungu, yeye akai hapa, aliona uchungu. Kuna familia moja wameitenga kule, kuna jumuiya moja waendi kwao kusali. Wanasema nini? Mme wake hajali dini, watoto wake sio walishaasi, walishaenda wapi, amebaki mama peke yake ndiye anasali. Ile familia tusiende. Sasa huyu mama naye mnampoteza sasa. Sijaenda kuwaona, lakini nitaenda kuwaona. Kwa hiyo wanamruka wanapopanga jumuiya, kwa huyu tusiende, achana naye. Hata tunapotembeza sanamu ya Bikira Maria na msalaba, kuna familia huwa tunaziruka wakati mwingine, hawa hata kusali huwa basali, twende, achana nao. Twende hawa. Na Yesu anasema hao ndio wahitaji, hawa ndio watoto wadogo nao wahitaji kuwatengeneza ili wawe watu wazuri na wenyewe. Tuwajali hawa, tuwasaidie hawa wajirudi waweze kumrudia Mungu. Kwa hiyo Yesu anafundisha kuwa viongozi. Viongozi wa ufalme sio viongozi wa mabavu. Kuta paroko anajidai, mimi ndio paroko hapa. Kwa hiyo tukuabudu au tufanyeje? Lazima kuonyesha moyo wa uongozi ambao Yesu anautaka ni moyo wa kuweka watu karibu, kuwajali watu, kuwasaidia watu, kuwaweka katika mazingira ambayo wanajisikia kama watoto wako nyumbani kwao. Hata wanapokosea tuwarekebishe, tusiache kuwarekebisha, lakini tuwarekebishe katika lugha inayoeleweka, lugha ya mzazi, lugha ya mtu ambaye Anapenda kumrudisha mtoto nyumbani. Hiyo ndio Yesu anawafundisha hao, sio kukalia viti kuwa wakubwa, kutoa amri. Yesu hapendi namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumuomba Mungu katika misa ya leo. Haya mafundisho ambayo Yesu anatupatia, mafundisho ambayo maneno ya Mungu yanatupatia, tutumie hekima ya kimungu, hekima ya kutoka juu ambayo ndio inatuongoza. Lakini pia tunapotumia hekima ya kimungu, tusiogope wale maadui wanaotushambulia, tusiogope yale mambo ambayo yanasemwa juu yetu, tusiogope wale wanaotupiga vita, tusiogope wale ambao wanakwenda kinyume chetu. Tuende nao, lakini tuwasaidie kumrudia Mungu na kupata hekima inayotoka juu. Wasitumie hekima ya kibinadamu, wasitumie hekima ya kibinadamu. Hekima ya kibinadamu itakupoteza tu, italeta chuki, italeta ugomvi, italeta fitina, italeta wivu. Lakini hekima inayotoka juu inaunganisha wote, inaleta amani kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu.